Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo kwa siku nyingine tutaenda kutazama mambo muhimu. Watu wenye matatizo haya yafuatayo na dua za kufanya. Yaani manake tunaelekezana juu ya wale ambao wenye matatizo haya na dua za kufanya ili matatizo hayo kama unayo yaondoke ama yasiweze kukufika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ili uweze kupata picha, endelea kunisikiliza hadi mwisho, utapata majibu yako unayoyakusudia. Kama una matatizo lifuatalo, pengine kuchukuliwa kivuli chako, watu wamechukua kivuli chako, ama una tatizo, una chale za kichawi katika mwili wako, ama kama unasumbuliwa na matatizo ya riziki katika maisha yako, au mipangilio yako inakwama, kila ukipanga haufanikiwi, ukipata pesa leo kesho hakuna, au ukipata pesa matatizo ndiyo yanazongana. Ndugu yangu cha kufanya, wewe ndugu yangu unayenitazama na mwenye mitihani hii, kitu ambacho kinachohitajika cha kufanya kama una mtihani huo, tumia njia ambayo leo nitakuelekeza uifanye kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akufanyie wepesi. Njia yenyewe ya kwanza kabisa ambayo utahitajika kuifanya kila siku asubuhi itakapofika mnamo wa saa 3:30 saa 4 kasoro, shika udhu wako. Baada ya kushika udhu wako tayari, tia nia yako, ingia ndani kwako, chukua mswala wako, tandika, tia nia yako ya manuizo ya kuswali sunnati dhuha, sunnati dhuha, sunnati dhuha. Na hii sunnati dhuha ina rakaa mbili. Utatia nia yako ya kusali sunnati dhuha rakaa mbili, lakini ndani ya sunnati dhuha ukimaliza rakaa zako mbili, kaa kitako, utasoma surati dhuha, surati dhuha, wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, na kuendelea mbele. Utaisoma sura hiyo mara tatu. Baada ya kuisoma mara tatu tayari, kisha baada ya hapo utamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina ya Fattahu, ya Fattahu, ya Fattahu, ya Fattahu, ya Fattahu mara 33. Ukimaliza kisha utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim mara 33. Kisha baada ya hapo utafanya dua yako. Kisha maliza utafanya dua, manake dua ya kufunga, dua yako uliyoianzisha sasa, dua ya kufungia utaweka fatha, alafu kisha utanyanyua mikono yako utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lako, kisha utamaliza kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Taratibu hii sasa kwa wewe ndugu yangu ambao umezongwa na mambo haya, kivuli chako kina shida, mwili wako una matatizo, pengine una masuala ya riziki, mipango yako haiendi kadha kadha, wewe utatumia njia hii kwa muda wa siku 6. Utakuwa unafanya hivyo kila siku, unasali sunnati dhuha kila siku asubuhi hiyo kuanzia muda huo, kisha baada ya hapo utakuwa unasoma hivyo hivyo wadhuha, surati dhuha Mara 33. Surati Dhuha utasoma mara 3, kisha baada ya hapo utasoma jina la Mwenyezi Mungu ya Fatahu mara 33, kisha utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 33 kwa muda wa siku 6 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hayo mambo yako ambayo yamekuandama kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utaona linafunguka moja baada ya jingine kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa maelekezo zaidi unaweza ukanipigia hiyo simu namba hapo chini ukaniuliza cha kuniuliza inshallah. Unaweza ukaja WhatsApp, unaweza vile vile ukacomment hapo, lakini vile vile nakusihi sana usiache kushare. Ukishare itakuwa ni jambo jema zaidi.